Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu kuhusu alama za huruma na nitazungumzia kuhusu sehemu ya tatu ya alama za huruma. Dada zangu katika imani, alama ya pili ya huruma ni kuoneana huruma kijamii. Dada zangu katika imani, ukweli ni kwamba baadhi ya jamii zetu katika ulimwengu wetu wa Kiislamu zinaishi katika hali ya kutoelewana na baadhi ya watu wakiishi nyuma ya matamanio na maslahi yao ya kiutu, ikawa kubakia katika hukumu na adabu hizo ni kwa mwenye nguvu na anayeweza kuchukua na kunyakua matakwa yake ya kidunia na tamaa zake za kinyama. Dada zangu katika imani, katika kivuli cha hali hii iliyoporomoka, yani huwa mwito wa kuhurumiana kati ya wanajamii ya Kiislamu ni mambo ya kupewa kipaumbele kabisa na wahusika wenye kubeba bendera ya utengenezaji nini? Ya utengenezaji mambo. Dada zangu katika imani, kuoneana huruma kijamii imegawanyika mara mbili. Katika mgao wa kwanza ni himizo juu ya kuhurumiana kijamii, na katika yani kigawanyo cha pili ni amri ya kutekeleza haki. Tuangalie katika kigawanyo cha kwanza ambacho ni yani kuhurumiana kijamii. Mtume sallallahu alaihi wasallam, dada zangu katika imani, inafahamika wazi kuwa alipowasili Madina, kwanza kabisa alijenga mujtama wa Kiislamu, kwani aliunganisha undugu baina ya muhajirin waliotoka Maka na Answar wakazi wa Madina, na akaweka vigingi vya mapenzi na kuhurumiana, na miongoni mwa hayo ni yale yani yaliyopokewa na Nu'man bin Bashir radhiallahu anhu pale aliposema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tara almu'minina fi tarahumihim watawaduhum wataatifihim kamithli aljasad idha ishtaka minhu adhu tudai lahu sair jasadihi bisuhri walhumma. Yani utaona Waislamu katika kuhurumiana kwao na kupendana na kufanyiana upole ni kama yani mfano wa mwili kikiugua, yani kiungo kimoja, mwili mzima huugua kwa kukesha na kupatwa na homa. Dada zangu katika imani, haya yamepokewa na Imam al-Bukhari katika kitabu cha Adab nambari 6011 na kadhalika imepokewa na Imam Muslim katika kitabu cha Bir Alwasila nambari 2586. Na miongoni mwa dalili nyingi zinazohimizwa au zinazohimiza juu ya kujipamba na sifa za huruma na upole kati ya tabaka zote za kijamii, kwanza kabisa ni nini? Ni himizo juu ya undugu na kupendana. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Surat Al-Hujurat aya ya 10, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Kwa hakika Waislamu wote ni ndugu, basi patanisheni baina ya ndugu zenyu na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ili mrehemewe. Na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Surat At-Tauba aya 71, baada audhu billahi minash shaitani rajim, walmu'minuna walmu'minati ba'duhum awliya'u ba'd, na waumini wanaume na waumini wanawake ni marafiki wao kwa wao. Na imepokewa dada zangu katika iman na Anas bin Malik radhiallahu anhu amesema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la yu'minu ahadakum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Yani haya yamepokewa na Imam al-Bukhari na Imam katika kitabu yani Iman nambari 13 na Imam al-Muslim katika kitabu cha Iman nambari 71. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawatoamini yani Hataamini mmoja wenyu hata ampendelee yani ndugu yake kile anachokipendelea katika nafsi yake. Dada zangu katika imani, hakika ya kutilia mapenzi katika jamii ya Kiislamu ndiyo msingi wa kuhurumiana na kufanyiana upole, na ni msingi mzuri wa kujenga kila wema, kama ilivyokuwa chuki, hasad, dharau ni msingi wa nguvu na utengano. Ndipo pale Allah subhanahu wa ta'ala akasifu au akamsifu mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa kuziunganisha nyoyo za waumini pale aliposema kama ilivyokuja katika Quran Surat Al-Anfal aya ya 63, baada audhu billahi minash shaitani rajim, wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allaha allafa bainahum, na akaziunga nyoyo zao hata kama ungetoa vyote vilivyomo ardhini usingeliweza yani kuziunganisha nyoyo zao, lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliwaunganisha. Dada zangu katika imani, tuangalie sasa hivi ulimwengu ulivyo yani haribika na ukosefu wa maadili na uovu wa hali ya juu ambao unaikumba jamii. Na hali hii, dada zangu katika imani, hali hii mbovu haiwezi kuondoka ila kwa mapenzi na huruma. Na hivyo kitu cha kwanza kabisa ambacho walinganizi wa dini na kila Muislamu mwenye nia nzuri ya kutengeneza na kueneza ni kutilia nini? Kutilia nguvu mafungamano ya kiundugu, yani kidini. Na tuangalie dada zangu katika imani kadhalika athari ya mafungamano haya katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala alilosema ndani ya Quran Suratul Hashr aya ya 9, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Na wale waliofanya maskani yao hapa na wakautakasa Uislamu kabla yao na wakawapenda waliohamia kwao, wala hawaoni dhiki katika nyoyo zao kwa hayo waliopewa, na wanawapendelea kuliko nafsi zao, ingawa wenyewe yani wana hali ndogo, na waepushwao na ubakhili wa nafsi zao, hao ndio wenye kufaulu kweli kweli. Dada zangu katika imani, ni picha nzuri sana ya maisha mazuri yaliyomtukuza mwanadamu juu ya mafungu yake madogo na kugeuza ile jamii ya kijahilia ya upotevu ambayo yule mwenye nguvu alikuwa akila mwenzake, yani akiwa dhulumu, mpaka wenye jamii hii ya Kiislamu uliojaa mapenzi na kupendeleana nini? Na kupendeleana mazuri ikatimia kwa wema. Dada zangu katika imani, kuoneana huruma kijamii kama nilivyosema imegawanyika mara mbili, na kigawanyo cha kwanza ni kile nimekiongelea cha himizo juu ya kuhurumiana kijamii. Ama kigawanyo cha pili ni amri ya kutekeleza nini? Haki. Dada zangu katika imani, katika yani watu wanafungamana, dada zangu katika imani, katika jamii moja. Kwa nini? Kwa mafungamano ya kushirikiana. Na ili jamii hii ifaulu na kutawaliwa na utulivu, ni lazima kuletwa mafungamano haya, yani mafungamano kwa njia itakayo yani dhamini kila mmoja apate haki yake, na ndio pale dalili za kisheria zikawa nyingi. Kuwa na pupa, dada zangu katika imani, juu ya kutekeleza haki za Waislamu ni njia bora ya kuleta mapenzi na kuhurumiana. Ndipo ukaja wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni wajibu kuutekeleza Kwani imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu amesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema khams tajib lilmuslim ala akhihi, yani mambo matano ni lazima kwa Muislamu kumfanyia nani? Muislamu mwenzake. Raddu salam, kurudisha salam, wa tashmitul atish, na kumrehemu mwenye kupiga chafya, wa ijabatu da'wa, na kujibu mwito, wa iyadatul marid, na kumzuru mgonjwa, wa itba'i ljanaza, na kufuata nini janeza. Haya dada zangu katika imani yamepokewa na Imam Muslim katika kitabu cha Salam nambari 2162. Na katika riwaya nyingine kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu amesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema haqqul muslim ala almuslim sita, yani haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni ngapi? Ni mambo sita. Qila wama hunna ya Rasulallah, kukaulizwa ni yapi ewe Mtume wa Allah? Qala idha laqaitahu fasallim alayhi, akasema utakapokutana naye msalimie. Hii ni haki ya kwanza. Wa idha daaka faajabtahu, na atakapokuita umjibu. Na ya tatu, wa idha stansahaka fansah lahu, na akikutaka nasaha mnasihi. Ine, wa idha atasa fahmidullah fashmituhu, na akichemua na akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi mwombee Mungu. Wa idha marida faidhu, yani na akiwa mgonjwa umzuru. Wa idha mata fatbi'uhu, na akifa usindikize, yani usindikize nani, yani kwa kumpeleka wapi? Yani makaburini. Dada zangu katika imani, haya yamepokewa na Imam Muslim katika kitabu cha Salam nambari 2162. Takomea hapo kwa leo na tutaendelea dada zangu katika iman na sehemu ya nne ya alama za huruma.